Hata nikiwa sina chakula isinifanye kusahau, ulinilisha nikasaza. Hata nikiwa sina mavazi isinifanye nikufuru na kusahau umeniweka hai. Ona wapo marafiki wanakosa kula na kuvaa, hawalalamiki, wanakushukuru tu. Mimi nilikupa nini Baba cha kunipa kibali kwa siku zilizofurahisha? Tabu kidogo zisifanye nikusahau. Umeshatenda mengi nikiwa hapa. Shida itapita bado kidogo, ikiwa nitachoka niinue.
Hakuna mwaka ambao mimi mwenyewe nina imani na vijana wangu kama form 4 wa kidato, vijana wa kidato cha 4 mwaka 2018.
Anipe, oh nipe, anipe, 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 oh nipe, oh nipe, oh, oh.
Na kila itwapo leo watoto wetu ambao wapo katika shule yetu ya Sullivan wamejaa hofu ya Mungu. Na mimi ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Hata tukiwaangalia hakuna chembe yoyote ya uharibifu ndani mwenu. Na ndivyo ambavyo tunamsihi Mungu tena awatamie, akae ndani yenu, aendelee kuandaa kwa ajili ya mitihani iliyoko mbele yenu. Mitihani ni kipimo tu, lakini ninyi wenyewe mkae tayari kukabiliana nayo.
Hata kwenye bonde hili la mauti nakumbuka nilikuita na wewe ukaitika Baba. Kutegemea akili zangu na mawazo yangu kutanifanya niendelee kulalamika. Kuna kipindi najisahau na kujivunia mafanikio, wengine naona takataka. Nikumbushe mimi ni mtu tu na dunia tunapita, uhai wangu si faida bila wewe. Mungu wewe ni mkuu kuliko vile na kutazama Baba, unisamee, unisamee. Kuna nyakati nadhani hii dunia labda ni ya ushindani, natumia akili zangu za ndani ila bado nashindwa kuendelea. Nikumbushe nisidhani wakifanikiwa tuna upinzani, nifundishe kuwaombea amani na utatenda kwa wakati, na ikiwa kama nikisahau unikumbushe, nikumbushe wewe mtoto wako. Hey. Kama nikisahau unikumbushe mtoto wako. Anipe, oh nipe, oh nipe, anipe, anipe, oh nipe, oh nipe, oh, wewe, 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 oh, oh, ah, yeah.
Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mama yetu ambaye amekubali siku ya leo kuwapa Sullivan Provost Boys Secondary School na familia nzima Kwamba nitakuwa na nyinyi, nitashirikiana nanyi. Basi mama, tukukaribishe uongee na sisi.
Tumewaona vijana wetu. Mimi huwa nahudhuria graduation nyingi sana. Lakini the way hata mavazi tu yanaonyesha kwamba watoto wana discipline. Kwa hiyo tuwapongeze. Mwalimu mnamuita mwalimu wa malezi, sio? Mwalimu wa malezi nampongeza kwa sababu huwa nilikuwa naangalia hapa na naongea na mjumbe wa bodi nasema hivi, hizi suti mlizovaa hata kanisani mnaingia nazo, sio? Hata sehemu yoyote ile unaingia nazo. Najua msikitini huwa mnavaa kanzu, eh? Lakini unaweza ukavaa kanzu na kikoti chako hapo juu ukaingia kuswali. Kwa hiyo the way mlivyovaa inaonyesha kwamba nidhamu imekaa. Na nidhamu siku zote inaenda pamoja na taaluma. Huwezi ukasema kwamba kitaaluma ninaweza wakati nidhamu ni mbovu. Kwa hiyo the way mlivyovaa na uhakika kwamba hizo suruali, kwa sababu mimi huwa napita, huwa nadumbukiza chupa ya nini? Hapa huwa mdumbukize chupa ya koka. Nikidumbukiza hivi suruali hadi inafanya inachanika. Lakini nimeona kwamba suruali zenu zimekaa vizuri. Kwa hiyo namshukuru mkuu wa shule, lakini na uongozi mzima wa shule kwa kuwalea vile inavyostahili. Sawa? Kwa hiyo wazazi tunaomba hii discipline waliokupo nayo bado waendelee nayo kule nyumbani. Na uhakika huko duniani kumeharibika, sio? Sasa hivi mkifika mnatumia simu. Sasa hivi hamna simu eh? Kama mnapiga piga simu mmechukua za wazazi. Lakini ninaomba vile vile wazazi wakienda nyumbani wawekeni taratibu. Msiwaache, wawekeni taratibu. Kwa sababu mara nyingi tunakuta kwamba watoto wetu wengi wanapotea hapa katikati. Hapa mkuu wa shule na uongozi mzima wamejitahidi kuwalea watoto mpaka wamekuwa hivi.
Hata nisipofanikiwa nikarudi kwenye dhiki, kupoteza marafiki, unikumbushe kumbushe tu Baba yangu, oh, nikumbuke pia, oh, fadhili zako, unikumbushe Jehova, unikumbushe Masihi, kwamba uliniumba niwe vile utakavyo. Oh.